Huyo ex wa kunifanya ninywe nilewe, mbona simuoni?
Hii tunakuja kuwasanua kwamba pombe tumeacha, hatulewi. Mubaki kule kule kuna kau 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 huko sawa. Kwenye pombe tumeshaacha. Kwa ule mtungi anagonga siku moja moja tu au kwa mwezi mara moja na fresh mind nini fresh anagonga vitu vyake anatulia. Au sio? Lakini sasa Harmonize yule mwenye mkuta leo huku leo huku leo huku. Harmonize sasa hivi tajiri. Ana hela, ana kila kitu. Harmonize sasa hivi wewe ushakutana naye club. Harmonize sio club sasa hivi, sio bar, sio kamari.
Labda hii ngoma itafika wapi? Sijalewa.
Ipi?
Sijalewa.
Kufika wapi? Wewe Harmonize akitoa vitu vyake vinafika gapi? Hauna jizima data na wewe kama yule Bongo Nyoso. Unaanza kunichimba hapa. Wewe unajua Harmonize ngoma zake akitoka zinafika gapi? Zinafanya vizuri na mashabiki kitano zicheza kwa sababu hamna chomeka wala chomoa wala inama wala vua. Ngoma mzuri tu. Na itafika mbali zaidi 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 ya mbali kama Single Again. Nyie mjui mpo hapa hapa. Angalia Harmonize, angalia Harmonize. Mnaacha kufuatilia vitu vya maana mkawafungua mashabiki mtaani. Mashabiki wengine hawakujui Ulaya. Hawajui Kenya, Uganda. Nyinyi mko hapa hapa. Marioo kafanyaje? Harmonize kafanyaje? Wewe kafanyaje? Kafanyaje? Wafungueni mafansi. Kuna vitu muhimu masikio kwa mafansi watakuwa wavijue. Muziki wa Harmonize umefika wapi? Nyumbani kwa Jordan. Wewe unajua?
Harmonize alizungumza jana kwamba anapitia mambo mengi kweli kweli ambayo yanaweza
Sio anapitia. Sasa hivi apitii, kashapitia mishale, masemango, manyanyaso, kutukanwa, mafigisu figisu, kutaka kugongwa barabarani, yaani vitu vya ajabu ajabu tu ameshamfanyia Harmonize. Mpaka amesimama kama hapa tunamzungumzia sasa hivi. Mwenyezi Mungu mlinde sana tajiri aendelee kuwepo dunia yake yote. Nakwambia hivyo. Amlinde sana mtoto wa watu.
Harmonize alindwe.
Alindwe sana na Allah. Sio na akina Mudi. Akina Mudi wale wanamlinda wa kuna kini macho. Allah mlinde kwa matukio yanayomtokea kuanzia usiku mpaka mchana. Kuna mataila wengine na usiku na mchana, yuna usiku na mchana, au sio bado? Vita ni kweli, vita ni vya usiku na mchana. Hadi kwenye nyimbo yake ya kwanza wapo. Sasa ameshakwambia, oya mafansi wangu wa Konde Gang, niombeeni dua. Hii vita nilochagua hii sio poa. Usiku na mchana watu wananitafuta kwenye wapo. Mafansi watafute wapo. Wakisikiza wapo watajua hii ngoma itakutoka hiyo maanisha nini. Maana yake ni kwamba anawakataa hataki, ndio maana alipiga wapo. Aliwakataa uchafuni. Wapo wenye majungu, wewe PTV una kimaiki chako, mwisho wa siku, mwisho wa mwezi unapata hela, lakini bado kwenye online wenzako huko anakubania huko. Kuna wengine umeshawaweka viral mpaka sasa hivi na wao wanajiona kama wao ndo, au sio bana? Kwa hiyo ndio maisha. Lakini mwisho wa siku achana nao. Wewe ukishabona snitch pita hivi, ndio maana Harmonize hataki ma snitch.
Kwamba Harmonize upepo umeisha, sasa hivi anatafuta kwa Mobeto.
Wewe ukishakuwa na rais upepo unapotea. Ukishakuwa na rais upepo unapotea. Ah, wanatumia tekno za mchongo. Au timu chafu.
Labda kwenye haya mahusiano ya BFF Harmonize na Mobeto, nani anaweza kaenda viral zaidi, lakini pia kupitia hii ngoma ya Sijalewa?
Nini?
Nani atanufaika kati ya Harmonize na Mobeto kwenye mahusiano yao? Mambo ya BFF hayo.
Sasa kuna mapenzi mkishakuwa pamoja wote mnanufaika. Eh? Si wote mnapeana utamu au? Wewe vipi? Kama mali Mobeto anayo hela. Harmonize naye ndio kama hivyo tena.
Hakuna tegemezi hapa.
Kwa hiyo Harmonize akitaka milioni 100 kwa Mobeto anapata. Mobeto akitaka milioni 200 kwa Harmonize anapata. Ndio mapenzi hayo. Sio unachunwa wewe tu.
Hakuna tegemezi hapa.
Ah ah. Wewe tu hata nikitaka bando unipi? Sio kweli, nakupiga chini. Maisha sasa hivi ni lazima tusaidiane ujue. Hata mwanamke unayeoa sasa hivi, uweze kuwa mwanamke kama shati. Ana mipango. Hata msimu kwenda shamba kwenda kuzoa korosho hawezi. Timu.
Okay.
Kwa hiyo hapa Mobeto na Harmonize kama hiyo, yani ngoma ikitoka pap. Hasa hasa Mobeto ndo anaenda mjini. Tunamleta kwenye mziki, kwenye kiwanda cha mziki. Anakuja kuwa mama Lady Jaydee Mobeto. Kwa sababu hamna mpaka sasa hivi. Wote wanatuonesha onesha mapaja tu. Sasa DJD ushaanza kuonesha paja.
Mambo ya Sijalewa ndio wanazidi kwenda viral zaidi.
Na huyo Bongo Nyoso namuonya aache uchambuzi wake wa hovyo. Nadhani bosi kashanielewa hapo.
Konde Boy anasema kwamba tunaanza usiku
na mchana pia. Hao si ndio warogo usiku na mchana hao. Mchana amelala, usiku ameenda kuchukua clip, amepost. Chimama naye amepost. Angalia Chimama amepost hapa hata watu 20 yani. Wamwache Harmonize afanye mziki. Sawa bana. Mbona bosi wao wanabuma kila siku mikoani kwa mzungumzie? Huyo Chimama mbona wewe ukienda mbona umoja kuhusu bosi wake? Alafu na wewe PTV nakuonya vile vile. Ukienda kwa Chimama, achana mambo ya Harmonize. Sawa? Baki na Mwambino wake. Kama Mwambino ampi hela, apati hela, basi abaki na bosi wake, amzungumzie Mbosso, amzungumzie Zuchu, amzungumzie Marioo, amzungumzie Rayvanny, atapata maokoto. Kwa sababu wewe unavyoenda kwake anamtukana sana bosi wetu. Ameposti upumbavu. Yaani Bongo Nyoso kaposti naye kaposti vipi? Maana yake huyu na ile channel lao moja.
Nimeona hapa comment yako hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize. Umeweka comment yako baada ya Harmonize kuachia, baada ya Harmonize kuposti sijalewa. Comment yako hapa inasema ewa.
Awaambie ukweli ama vungululu hawa. Wewe unalipwa kodi na mwanaume mwenzako unamsema Harmonize. Unalipwa mshahara 300,000 Bongo Nyoso unamsema Harmonize. Wewe una akili wewe? Nenda kwenye kama wewe PTV, TV ya kwako, online ya kwako. Una haki ya kufanya kile chochote unachokitaka wewe. Wewe utumwi na mtu. You know what I'm saying, my friend? Maokoto ya kwako mwenyewe. Sasa wewe una bosi wako kutimua kazi, unavyomzungumzia mtu vibaya, wewe hujui kama boss team Harmonize, hujui kama team nani, kama boss team Wasafi, hujui kama boss team yao, hujui. Wewe unaponda tu. Msanii akienda kwa boss bana, kijana wako mimi sitaki kumuona. La sivyo usinizungumzie hapo. Wewe una kazi PTV. Walinde ugali wao. Kwa nini unapenda penda kulopoka lopoka vitu vya ovyo? Ugali sio sasa hivi, ugali ni baadaye. Familia zitakuwa ziende shule, ziende chuo, wapate kazi zao. Lakini unamwona mtoto analenga chuo darasa la kwanza unaokosha maliza. Wakati mtoto darasa la kwanza anataka aende chuo huyu. Wewe unamwona mfika darasa la sita unakosha maliza, unatukana watu. Kumbe watu wanakusaidia mtoto aende chuo. Umeelewa sio? Mimi Harmonize sio kama maokoto tu. Sawa, lakini kuna mambo madogo madogo ya kwangu yanaenda. Umeelewa sijui? Simu moja tu. Mimi nafanya mambo yangu kiurahisi. Kwenda Harmonize kipindi kuna Magufuli, simu moja kama Magufuli Harmonize anafanya mambo yake kiurahisi, si ndio? Hivyo, kwa hiyo unavyoishi na watu sio mpaka wakupe pesa. Pesa sio kila kitu kwenye dunia. Sawa? Issue ni uaminifu, upendo. Umeelewa sijui? Na kuaminiana. Unawezekana usiwe na pesa lakini una watu mjini. Hao watu ndio ambao wanakusimamia na maisha yanaenda.
Nazidi kuzungumza mambo mengi kweli kweli kuhusu mambo ya mziki wa Harmonize. Harmonize baada ya kuweka wazi kwamba kuna ngoma inaitwa Sijalewa, hiyo hapo, na mambo mengi yanazidi kuwa mambo ni mazito kweli kweli huko unavyoona, mambo ni moto kweli kweli. Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na hii ni PTV Tanzania. Mambo ya Sijalewa ndo kama hivyo. Neno moja kwa meneja Jembe ni Jembe, meneja wa Harmonize.
Jembe ni Jembe. Shout out. Kazi yako tunaiona na tuione Konde Gang tu. Kuanzia serikali wanaona utumishi wako wa kazi, wafanyabiashara, mawaziri, wabunge na makampuni mengi na hisi atakuhitaji soon ukayasimamia. Piga kazi bro. Msimamie dogo vizuri, msimamie dogo mpaka tutoe zile ndevu zote za anko zile kibaki kipala tu. Wewe ndio tuache. Kwa hiyo Jembe ni Jembe, piga kazi, tuko pamoja na wewe, tuko nyuma yenu. Hatuwezi kuwasaliti.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?